Wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, yaani mafalao. Hii ndiyo hali halisi iliyotokea katika kijiji cha Mbori, wilaya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma, ambapo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Pasisi Samila, miaka 28, anasadikiwa kuwa na ugonjwa wa akili. Amemuua bibi yake mzazi kwa kumchinja shingo na kutenganisha kiwiliwili na mwili na kupasua tumbo lake na kula maini yake na kunywa damu yake. Mtuhumiwa huyu amefikishwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Bi Nur Prudensia Nassar kwa tuhuma za mauaji. Akisomea shtaka lake, mwendesha mashtaka wa polisi Bwana Wilson Mwita amesema kwamba mtuhumiwa huyu alitenda kosa hilo kinyume na kifungu cha sheria namba 196 na 97 ya kanuni ya adhabu namba 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2002. Mwendesha mashtaka wa polisi amesema kwamba upelelezi wa kesi hiyo bado. Kesi hiyo iliahirishwa mpaka tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2020 itakapotajwa tena. Akihadisia tukio zima kabla ya kufika kizimbani, mtuhumiwa huyo alielezea na kusema kwamba
Kwani mimi najifahamu baba yangu hayo yote?
Ah, ulikuwa ujifahamu. Ah, Mungu akusaidie lakini.
Ndio hivyo, naomba msamaha na nena.
Kwa kama ukisamehewa hapo ukiachiwa uondoke, hautakwenda kurudia tena.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikakuombea msamaha.
Ndio.
Sasa pale ulivyomkatakata bibi nyumbani, nani kabaki?
Eh?
Mlikuwa mnaishi wewe na bibi yako tu?
Yaani mimi nilikuwa na kibanda changu ambaye taweka kwenye nyumbani nianza huu ugonjwa dadangu, nataka nikusimulie.
Mm.
Yaani itokea hivi.
Mm.
Mimi ugonjwa huu nianza kugombaniwa na baba hawa.
Wawili.
Kuna mbaba ambaye alikuwa anaagiza mjomba ambaye kaka zake wa mama anasema kuwa kwamba kamwambie dada yako na shemeji yako wamlete huyo mtoto.
Sasa samahani nikuulize kwanza Pasisi. Waliokuwa na kugombania ni waliozaa na mama yako, waliokuwa na kugombania waliozaa na wewe?
Tulia sasa.
Eh.
Yaani hawa huyo mbaba huyo Takasa ambaye alikuwa anasema kuwa kwamba Takasa mimi mama nipeleke kwake kanisa yani mama yani kamtumula alafu kanipeleka na kwa baba ambaye yuko naye sasa.
Ah. Kwa hiyo baba yako ndo alikuwa anakutaka wewe sasa.
Yaani huyo mwingine ndo alikuwa anasema kuwa kwamba Takasa mimba sio ya huyu ambaye baba ambaye kakaa naye mama.
Naishi naye sawa.
Unaelewa?
Nimekuelewa.
Hapo nipo yani hapo nipo mzuri kabisa. Tayari kabisa pale Takasa yule baba ndo akaanza kukutana na kaka zake wa huyo baba ambaye ameoana kutoka sasa na mama. Anasema kuwa kwamba we kakake wa yule mdogo wako kamwambie hivyo mdogo wako sasa alete huyo mtoto ambaye anasema mwanae, mimi ni mwanangu nakuja kumpa ng'ombe, kama haleti na mwaga maji tuhangaike wengi. Unaielewa hiyo methali?
Mm. Kwa hiyo ni kama ulilogwa eh?
Sasa eti Pasisi. Sasa kwani uliamua kumpiga bibi sasa wewe?
Sasa tulia huko tu kote tunaenda, tulia mamangu.
Huyu jamaa vipi?
Haya, kwanza hapo tayari kabisa hawa wanani, huyu baba huyu ambaye takasa kaka, ikatokea msiba wa mama yake mdogo wa mama yangu mimi.
Mbona upo naye? Kweli? Wewe ulikuwa Mbona msikilizi Justa?
Alikuja nyumbani kwetu takasa, alikuwa anaumwa, alipandwa, yani ugonjwa ule ulipanda siku ya Ijumaa. Yani kati ya mbaba huyu, yani ndo hapo sielewi ndani ya huyu mbaba huyu ambaye alisema kuwa kwamba tumwage maji tuhangaike wengi, na huyo ambaye baba huyu ambaye amekaa na mama ambaye amesema kuwa kwamba tumwage nyama tulie chini, ndo sielewi ndani ya wawili hawa, inatakiwa nao aitwe na serikali nao waulizwe.
Ah, ndio umelogwa. Sema tutule nyama.
Na kutoka hapo taifa sasa mimi ndo nikapatwa na ugonjwa huu huyo.
Sasa ngoja nikwambie. Sawa. Alikukosea kitu kikubwa kipi mpaka ukachukua panga na jembe ukaanza kukatakata kumtenganisha viungo?
Na jembe.
Hilo jembe tarekasa ambayo anasema lile jembe yani lilikuwa damu, lakini jembe lile alikuwa anatoka nalo shambani yeye kulimia,
Wewe ulimkata kwa kutumia nini?
kisu
Ulimkata shingoni au wapi?
shingoni na katika ubavu hivi yani.
Yaani
Wakati unamkata unamchinja alikuwa apigi kelele.
alikuwa apigi kelele.
Alikuwa anapiga kelele takasa, na mimi ndo nikaanza kupigwa humu takasa mavidonda haya kama unapoona na watu
Ukaanza kupigwa na nani?
Kwa hiyo ukachinja kwanza ukatoa kichwa. Ehe.
Alafu ukatoa huu mkono.
Yani
Ile mikono katolewa na nani na hii miguu katolewa na nani?
Miguu yani hajatolewa yule mbibi. Ila kama ametoa wenyewe tayari sasa ndo ameongezea yani mada wenyewe. Lakini tayari sasa yani yule mimi nimemkata shingo, nikatenganisha kichwa kingine kwingine na huu mwili kwingine na nikamkata hivi.
Katikati.
Hivi umeziona picha?
Tayari kabisa.
Ulikuwa unamkomoa.
Yani sio namkomoa, yani nilikuwa takasa, yani tumeanza kuwa kwamba anamwambia kuwa kwamba mimi ndani ya huu ugonjwa takasa na katika kuchunguza mimi na tabaka ya vitu vingapi? Kuna mashetani ambaye ananisumbua, inatakiwa yeye anitambike ili mimi nipate unafuu.
Sasa umemchinja na kutambikaje?
Sasa tulia, hataki kunitambika, na nikisema naye anasema kwa kwamba kamwambie, kamuulize mamako akwambie nani mamake ambaye amemzaa. Unasikia sasa hapo?